Mwenye nia ya kuoa na hana uwezo wa kuoa, lengo lake aoe ili ajiepushe na zinaa, anaogopa kufanya zinaa, anaogopa kumasi Allah, huyo ni haki juu ya Allah kumsaidia. Subhanallah, mwenye nia ya kutaka kuoa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameahidi ya kuwa Allah lazima atamsaidia. Twende katika Sahihu Tirmidhi hadithi nambari 1655, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu ni haki juu ya Allah kuwasaidia. Watu watatu lazima Allah atawasaidia na atawasupport. Tega sikio wewe bachela. Mtu wa kwanza, almujahidu fi sabilillah, anayepambana katika njia ya Allah, anayepigania njia ya Allah, basi ni haki ya Allah kumsaidia. Mtu wa pili sasa, walmukatabu alladhi yuridu al-adaa, na mtu ambaye amekopeshwa, amechukua deni kwa mtu, wakaandikishana, nia yake kwamba anataka Allah mwezeshe alipe haraka deni hilo, Allah lazima atamsaidia na atalipa deni lake. Lakini kama utakuwa AKA mnaandikishana, unatia saini, unatia sahihi, ngoma imetoka na waitu sitokulipa, imekula kwako pia. Mtu wa tatu sasa, wannakihu alladhi yuridu al-afaf, na mtu wa tatu ni yule anayetaka ndoa ili ajiepushe na maovu na machafu, na wakati huo anajizuia, Allah ni haki juu yake amsaidie.